Mwanamuziki Harmonize, lakini pia akiwa CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, ameweka wazi ujio wa kolabo yake na kundi la muziki kutoka nchini Uingereza ambalo linafahamika kama NSG Group ambalo linapatikana huko mashariki ya nchini Uingereza. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Linki app mpya kabisa kwa mkazi wa Dar es Salaam. Basi unaweza ku download application ya Linki kwa ajili ya kurequest gari, pikipiki au bajaji na ikakupeleka sehemu ambayo wewe unahitaji. Yani safari zako za Dar es Salaam zinakuwa ziko poa na rahisi kabisa kwa kutumia application ya Linki. So ingia Play Store sasa, download application ya Linki, ujiunge na familia ya wana Dar es Salaam. Unaambiwa Linki born in Dar. Yes, Harmonize bana ambaye sasa hivi yupo nchini Kenya. Alikuwa of course Harmonize yuko nchini Kenya kwa ajili ya show yake ya Afro Naivasha ambayo ameifanya weekend iliyopita, na amefanikiwa pia kuingia studio na moja kati ya kundi la muziki ambalo linapatikana huko nchini Uingereza. Of course hii ni kundi ambalo asili yake ni Uingereza, lakini lenyewe members wake ni kutoka Afrika, yani ni watu weusi ambao wanapatikana Uingereza, wameamua kuunda kundi lao ambalo linafahamika kwa jina la NSG Group ambalo linapatikana huko nchini Uingereza Mashariki. Na wanaunda kundi hilo la NSG Group ni pamoja na Crudes, OGD, Papi Abs, Dope, MXG pamoja na Mojo. Harmonize ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake pale kwa kushare videos mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa studio na kundi hilo la muziki wakiwa na rekodi new song. So tegemea chochote kutoka kwa Harmonize na kundi hilo la muziki ambalo linafahamika kwa jina la NSG kutoka nchini Uingereza, na pengine tukashuhudia makubwa zaidi, kwa sababu makundi kama haya unakuta yanaheshimika sana, kwa sababu ukiangalia kundi kama NSG kuna video yao hii inaitwa Only God imeshapata views mpaka sasa 600,000, wana views video ambayo imepata views milioni 2 umeona. So ni watu ambao kidogo wanafahamika na wana fanbase yao. So pengine kwa upande wa Uingereza Harmonize anaweza akaongeza kitu, kwa sababu nimeona hata ili kundi la NSG limeshawahi kutumbuiza kwenye tuzo kubwa za Mobo Awards ambazo zinapatikana huko nchini Uingereza. So ni watu ambao wanafahamika kwa namna fulani na wana mashabiki zao. So Harmonize anazidi kutanua mipaka yake ya kimuziki kuweza kufikisha muziki wake mbali zaidi, lakini all in all akiendelea kupeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava. So ndo good news hiyo kutoka kwa Harmonize ni kwamba ameingia studio sasa na kundi la muziki la NSG Group ambao linapatikana huko nchini Uingereza, au sio? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.